Villa Podcast. Unaungana nasi moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar-es-salaam hapo Tanzania, na mazungumzo yetu yatajikita zaidi katika shule ya John Baptis Girls Secondary School pamoja na High School. Hebu tupe historia fupi tu ya shule ya John Baptis Girls Secondary School na High School.
John the Baptist Girls High School ni shule ambayo ilianza mwaka 2007 na wa owners maono ya kuweza kumsaidia mtoto wa kike, tukiwa kwamba is a marginalized group. Kwa hiyo tulianza na kuanzia form 1 mpaka form 4, na baada ya kuona kwamba watoto wakimaliza wanaenda kwenye shule ambazo baadaye wanaona kwamba si nzuri kama walivyokuwa wamezoea. Kwa hiyo tukaona kwamba bora tuweke high school na 2019.
Tupe tu kwa kifupi, umeongea vizuri sana mwanzo wa historia ya mlivyoanzisha kuanzia form 1 mpaka form 4 na baadaye mkaona kuna mahitaji ya kuweka high school. Kwa hiyo hebu tupe tu kwenye mwelekeo, yani hii ni shule ya wasichana na tupe mafanikio yake katika kipindi toka imeanzishwa.
Hii ni shule ya wasichana, ni boarding peke yake, ambayo imejikita kwenye kumsaidia mtoto wa kike katika elimu na malezi.
Ndio.
Ni shule ambayo inamilikiwa na watu binafsi, lakini management ya shule na walimu wengi ni masista wa Kikatoliki, japo tunapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa hiyo
Ndio. Endelea.
kutokana na mafanikio ambayo tumekuwa nayo katika performance academically, shule imeendelea kukua na kupanuka kwa kuwa kivutio kwa wazazi wengi ambao wamekuwa na challenge kwenye malezi ya watoto wa kike, ukizingatia kwamba day school inakuwa ni ngumu sana hasa hasa katika mkoa wa Dar-es-salaam. Kwa hiyo sisi tulikuja kama suluhisho ya changamoto ambazo wazazi wanakutana nazo katika kuwalea watoto wa kike katika jiji kubwa kama la Dar-es-salaam.
Hebu tuambie tu shule hii ya John Baptis Girls Secondary or Secondary School na High School iko katika maeneo gani katika huo mkoa wa Dar-es-salaam?
Shule ya John the Baptist High School iko eneo linaitwa Basiaya, karibu kabisa na Ununio Beach katika wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar-es-salaam.
Okay. Kwa hiyo sasa unawaambia nini wazazi ambao wapo katika jiji la Dar-es-salaam, kwa sababu nyinyi mmekuja na suluhisho la kuweza kutoa elimu pamoja na malezi kwa wasichana wadogo ambao wanaanzia naseme tu kuanzia form 1 mpaka form 6. Hebu toa tu kwa kifupi tu hili suluhisho lina maana gani kwa wazazi katika jiji letu la Dar-es-salaam hapo Tanzania.
Jijini Dar-es-salaam. Watoto wanapata malezi mazuri, wanapata elimu nzuri na wanakuwa na hofu ya Mungu katika dini au dhehebu. Lakini tunawa inspire kwa vitu mbalimbali. Matokeo yake ni watoto 90% wanaomaliza shuleni kwetu wanachaguliwa kwenda high school, na wale ambao wanamaliza high school 100%, kama mwaka jana 100% wote wamechaguliwa kwenda university. Kwa hiyo shule ya John the Baptist Girls School ni mkombozi kwa mtoto wa kike.
Sasa kwa kumalizia tu mazungumzo haya mafupi ambayo tumeanza katika podcast yetu hii, unawapa matokeo gani ya kimkoa na kitaifa katika kipindi toka shule hii imeanza hapo katika niseme tu mkoa wa Dar-es-salaam?
Shule ya John the Baptist Girls High School imeendelea kuwa katika 10 bora, na kwa mfano mwaka jana imekuwa shule ya 4 katika matokeo ya kidato cha 6 mkoa wa Dar-es-salaam, na tumeendelea kuwa katika shule ambazo ni bora kiasi kwamba certificate ya kupongezwa kwa sababu tumekuwa wa kwanza katika mitihani ya masomo ya biashara. Tukapewa certificate kwa ajili ya kuongoza masomo ya biashara.
Mmekuwa sita katika matokeo ya kidato cha sita kama ulivyoongea hapo nyuma. Sasa ni mikondo gani ambayo
Sio wa sita, tumekuwa wanne, sio wa sita.
ndio, asante sana kwa Asante sana kwa kunisaisha na hongera sana.
Wanne mkoa wa Dar es Salaam.
Sasa unawaambia nini wazazi kutoka Tanzania na sehemu na nchi kadhaa ambazo wanazizunguka Tanzania? Ni mikondo gani ambayo katika kidato cha sita kama wakitaka kumleta msichana hapo kuja kusoma, ni mikondo gani ambayo anaweza akaja kujifunza hapo?
Asante. Kwa O level tuna arts, tuna business na tuna science. Kwa hiyo mtoto akitaka kusoma masomo yoyote, yote tunayo, yamekamilika, tuna laboratory za kutosha na kila kitu. Kwa A level tuna combination za arts ambayo ni HKL, HGE, HGL na tuna masomo ya business ambayo ni ECA, Economics, Commerce na Accountants.
Ndio.
Kwa hiyo tuna combination za arts na za business. Kwa science tunategemea kuanza mwaka kesho, bado tunakamilisha vibali. Kwa hiyo kwa sasa hivi shule zimefungwa, tunategemea kuwa tarehe 5, hivyo tunakaribisha maombi kwa ajili ya kujoin form 1. Tutapokea pia form 3, tunapokea form 5 na form 6. Kwa form 2 lakini hivi vidato vingine vyote tunapokea, na kwa sasa ndo tunapokea mpaka tutakapofungua shule tarehe 5. Karibuni sana.
Asante sana. Huyu ni Destiny Mayanja anaongea na, kama nilivyogusia hapo mwanzo, na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Podcast moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Asante sana kwa kutupatia muda wako na kuongea nasi.
Asante sana.
Asante.